Umempokea Kristo, unakuwa mwana wa Mungu. Unapokuwa mwana wa Mungu, una haki ya kuomba lolote ukatendewa. Mungu naomba uponyaji, anakupa uponyaji. Mungu naomba ongezeko la mali, anakupa mali. Unaanza kufanya kazi, unafanya kazi taratibu taratibu, Mungu anaanza kuongeza mali zako, anazibariki. Mifugo yako inaanza kuzaa, inaanza kuzaa, hata mapacha yanaanza kuzaa. Umefuga kuku mmoja tu wanazaliana, baada ya muda unao wengi. Umeanza mbuzi watatu, lakini baada ya muda wanaongezeka wengi, kwa sababu wamebarikiwa. Wanaweza kaanza kuzaa mapacha, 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 mapacha. Wale mapacha wakaanza kuzaa mapacha, magonjwa yasiwepo. Unalima unapata. Watu wengi saizi wanalima, wanalalamika hatupati. Kwa nini hawapati? Dhambi ilivyoingia ndani ya maisha yao, wakamruhusu shetani akatafuna. Ndio utakuta sasa huyu hapa analima vizuri hapa, wewe umelima hapa, wewe upati hapa, amepata sana. Saizi washirikina wengi anakuwekea dawa tu, mazao yako yanakuja kwa wingi. Ndio utakuta mazao yakiwa shambani yanaonekana mazuri, yanaanza vizuri, wajua makonti utapata mengi, ukivuna tu kupeleka nyumbani hakuna. Vimeenda wapi? Vinavutwa. Wachawi wana mapepo tasabu kula, wanabukula chakula ndani, wanapeleka, wanabukula wa mifugo. Sasa mifugo mwaka wanakufa sana, hawafi, wanachukuliwa wale, wanapelekwa kwenye mazizi yao. Wewe huku anakuachia mizoga, wanabadilisha mili, wanachukua miti hapa, wanabadilisha kama ionekane ng'ombe, kumbe sio ng'ombe. Ng'ombe wako alishachukuliwa. Wewe unajua ng'ombe wangu amekufa, alikuwa mzima tu, katetemeka, kaamka amekufa, kumbe kuna mtu kamchukua yule ng'ombe, kamweka zini kwake, ametoa zile chapa, anambadilisha. Wewe unaona ng'ombe wako amekufa, kumbe yupo. Watu wanafanya hivyo, wanafanya hivyo hata kwa watoto, wanafanya hivyo hata kwa watu wazima, ndio tunaita misukule. Kama wachawi wanaweza wakachukua binadamu msukule, mnazika, mnajua huyu mtu amekufa, kumbe yupo. Mnajua mtoto amepotea, kumbe yuko hapo kwa jirani. Amepotea, kumbe yuko nyumba ile pale. Ila wote mnapiga upofu, hamuoni. Yeye anaona, lakini nyinyi hamuoni. Amepotea, mnatafuta kote, mtoto hayupo, kumbe yupo. Wamemchukua kiuchawi, wanamtoa katika hali ya kimwili, wanampeleka katika ulimwengu wa roho, wanamhifadhi ndani. Wakimhifadhi huko, anaenda kulima, wanamlimisha. Wakimhifadhi huko, anaenda kuchunga, anachunga. Sasa mbona ng'ombe zipo tu hizo nyingi, anachunga mtu mmoja, kumbe wako wengi, wengine hawaonekani wanaochunga pale. Huko sasa amekufa, kwa hata mifugo sasa, mfugo wangu umekufa, mfugo wangu unapotea, kumbe wapo hapo hapo wanachukuliwa, wanaibiwa kishirikina. Lakini pale ambapo unahitaji msaada wa Mungu, Mungu anaweka ulinzi. Watakuja kupiga mifugo, Mungu anasema hapana. Wanakutana na Mungu, wanapiga wao. Wanakuja kupiga watoto wafe, wanakutana na wao. Wanapokutana Mungu, basi wewe unakuwa salama. Kwa nini unakuwa salama? Umemkimbilia yeye, umemkimbilia Mungu aliyekuumba. Unajua binadamu tukiwa wazima hivi tunalinga, tunajisahau kabisa. Kitu tunasahau kwamba sisi ni binadamu tu, tumeumbwa na Mungu. Kuna wakati Mungu anataka uhai wetu. Kuna wakati umepanda bodaboda, unaanguka na bodaboda unakufa. Unaanguka unaangukia kwenye kisiki hapo, kifua, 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 unakwenda unakufa. Kuna wakati unauma kichwa tu umekufa. Ila tukiwa wazima, tukiwa tuna mali, tunamsahau Mungu. Tunasahau hata mali ametupa Mungu. Mali ulizo nazo, watoto ulio nao ni Mungu amekupa. Naona vizuri? Ni Mungu amekupa. Kwa pale ambapo unawaombea watoto, unaombea mali zako, Mungu anafurahi sana. Yaani sawa sana baba mzazi au mama mzazi, umezaa mtoto, umemzaa tu, amekuwa, ameanza, unaweza ukamtuma akachunge, ametoroka. Akija anaiba anaondoka, utamfurahia huyo mtoto? Au huyo mtoto kwa nyumbani chakula kipo, hali nyumbani, aenda kula kwa majirani. Kazi zipo nyumbani, anatoroka, aenda kuchunga kwa jirani. Wewe unapata shida, unachukua tu mbao aje kuchunga, yeye ameenda kuchunga kwa jirani. Unamwona mtoto yuko nyumba ile pale anachunga. Nyumbani kacha mali, unafurahi. Ni sawa sawa na sisi pale ambapo hatutafuti msaada kwa Mungu na tunatafuta msaada kwa wanadamu, Mungu anahuzunika. Kama mimi nina kila kitu nyumbani mwangu, mimi nina chakula, mimi nina utajiri, mimi nina mali, unaenda kwa yule, unasahau kwamba naye pia yule anakufa yule. Unaenda kwa mwanadamu. Yeremia 17:5 imeandikwa, amelaaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu na kumfanya kinga, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Unakuwa chini ya laana. Kwa nini unakuwa chini? Kwa sababu Mungu anahuzunika kwamba huyu nimemuumba mimi, mimi na kila kitu, huyu anatakiwa niombe mimi, ananiacha mimi, ananidharau, anaenda kwa yule mwanadamu ambaye hana kitu.
Yule mwanadamu naye anakufa. Na kwa sababu hiyo sasa unavyokwenda huko, basi unakuwa chini ya laana ya Mungu. Mungu akikulani haufanikiwi. Utakuta mali zinapukutika, watoto mnagombana, mafarakano ndani ya ndoa kila wakati, kila unachokifanya kwako hakiendi, unalima upate, unafuga wanakufa, wanapungua tu, badala ya kuongezeka wanapungua, wanapungua. Magonjwa yanaanza. Upo chini ya laana. Kwa nini upo chini ya laana? Ulimwacha Mungu, ulienda kuwatafuta waganga kienyeji. Uliacha Mungu ukaenda kwa shetani. Sasa wale waganga hawatatui tatizo, wanapumisha matatizo na kuongeza matatizo. Mganga na mchawi ni kitu kimoja. Ndio maana Mungu amekataza Mambo ya Walawi 19, Mambo ya Walawi 19:31 inasema, msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwafuate, ili kutiwa unajisi na wao. Wao wanakupa nuksi, wanakupa mikosi, na wanasema ili kutiwa unajisi. Wakisha kunajisi, wao ndio wanaanza kuvuta mali kwako, wao ndio wanaanza kuleta magonjwa kwa kutumia mashetani, kwa kutupia mapepo. Unaumwa kifua, umeenda kwa sababu ya tatizo la kifua, kifua tena kinaendelea vizuri, baadaye unasikia tumbo la uzazi na uvimbe. Kumbe tayari mapepo yameingia ndani yako, na kwa sababu mapepo yameingia ndani yako, yanaanza kufyonza damu. Mnaelewa vizuri? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Cha kufanya ili muwe salama na muendelee kuwa salama ni maombi. Unapomuomba Mungu unakuwa salama.